Timu ya Kenya ya wanariadha walio na changamoto za maumbile ilirejea nchini hii leo baada ya kutamba katika mashindano ya kufuzu Olimpiki maalum yaliyoandaliwa jijini Marakech nchini Morocco. Timu hiyo kwa sasa inalenga mashindano ya Olimpiki yatakayoandaliwa baadaye mwakani. Robinson Okenye ana maelezo kamili.
Kenya ilifanya vyema katika mashindano ya riadha ya wanariadha walio na changamoto za maumbile baada ya kutoa nishani 5 za dhahabu, 4 za fedha na 3 za shaba. Nishani hizo ziliwezesha timu hiyo kumaliza katika nafasi ya 4 kwenye mashindano hayo ambayo yalishirikisha nchi 20, huku wanariadha 22 wakifuzu kushiriki mashindano ya Olimpiki maalum.
Nimefurahi sana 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 kwa sababu nimepata gold na medal, bronze na silver. I'm very happy.
When we meet with the international body, we show the heart of the nation. This makes us strong and qualify more.
Ari kuu sasa kwa timu hiyo ni kufanya vyema katika mashindano ya Olimpiki.
Mimi nataka kwenda kung'ang'ana nipate medal. Siwezi sema ni gani, lakini najua naenda kupata medal because I'm sure niko na confidence with the earlier preparation ya train, I think nita make.
I know that right now, since we also have young athletes who has come, I know we have many gold in the table.
Hata hivyo hakuna zuri lililokosa dosari. Changamoto kubwa ni ufadhili kwa timu hiyo sasa.
We would kindly request the government if it would support us to actually have earlier trainings, residential trainings, maybe as from 15th of June.
Mashindano ya Olimpiki maalum yataandaliwa kati ya tarehe 7 na 18 mwezi Septemba mwaka huu. Robinson Okenye, KTN Michezo.